Na jeshi la polisi ni sehemu muhimu katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Naomba nikupe taarifa kwamba nchi yetu iko salama. Na ndani ya masaa 24 yaliyopita hatuna wala hatujarekodi tukio lolote kubwa linalotishia usalama wa nchi wala amani ya nchi yetu. Shughuli zote zinaendelea za kisiasa, za kiuchumi na za kijamii. Wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Lakini vile vile naomba sasa nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Waziri Innocent Lugha Bashungwa, mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan na kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Tunakupongeza sana na tunakukaribisha Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa, tumesikiliza hotuba yako na imekuwa ina maelekezo muhimu na makini ambayo tunapaswa tuyazingatie. Tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa kuweza kutufungulia baraza hili, kikao hiki cha baraza kuu ambacho ni kikao muhimu sana kwa watumishi wa wizara hii. Na tunakuahidi kwamba yale yote ambayo umeelekeza, ushirikiano, huduma bora kwa watumishi na mengine yote tutayazingatia na tunakwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Tunaahidi vitendo zaidi na maneno kidogo. Mheshimiwa, napenda pia nichukue nafasi hii kuwapongeza watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuendelea kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja na ushirikiano. Hili ni moja ya eneo ambalo Mheshimiwa Waziri amelitolea maelekezo. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwenda kudumisha ushirikiano na umoja wetu katika utendaji wa kazi, kwa sababu sisi ni familia moja, na familia iliyo bora ni ile familia ambayo inadumisha upendo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi hii kwa pamoja, tukihakikisha kwamba ushirikiano na mshikamano wetu unakuwa ni wa hali ya juu. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ina majukumu makubwa sana katika utekelezaji wa mambo yote yanayohusu usalama na amani. Mwaka huu tuna uchaguzi. Najua hatutakutana tena kwenye baraza jingine kubwa kama hili. Na mimi bado naendelea kuongea kama mkuu wa jeshi la polisi ambaye ni mwakilishi na kiongozi wa wakuu wa vyombo walioko hapa. Tunakuahidi tumejipanga vizuri kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, na tutahakikisha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tutahakikisha tunapita salama katika uchaguzi huu kwa amani ya hali ya juu, na tutakwenda kwa hali hiyo kuanzia mwanzo wakati wa mchakato, tutapita kabla, wakati wa uchaguzi, lakini na baada ya uchaguzi tutahakikisha tunakwenda salama, na unaweza kuwa ni uchaguzi wa kwanza wa aina yake kutokana na jinsi tulivyojipanga.